Kwanza hongera kwa hilo Nandy.
Asante.
Miaka 6-7 ya kujuana, miaka 3 ya ndoa, mtoto mmoja. Kwenye hiyo namna yote, huyu ameeleza upande wake namna ambavyo umekuwa ukimuelewa na kuifanya ndoa yenu ikasimama. Wewe unajivunia nini kwenye ndoa yako mkiwa tayari mna mtoto mmoja kwa kipindi chote cha kujuana ambacho tukikipima hakipungui miaka 10?
Kwanza kabisa mimi nilivyo hivi ni juhudi kubwa sana za mume wangu. Tangia tulivyokutana tukiwa vijana mpaka sasa hivi tuko katika average ya katikati kuelekea uzee. Kuna vitu vingi ambavyo mimi kama mwanamke amenisaidia kujitambua zaidi. Amekuwa mwalimu, amekuwa ni mtu ambaye ana maono mazuri juu yangu na always nikiwa na yafuata maono yake anafanikiwa. Yani ni mtu ambaye sijui nimuelezeje. Yani ni kama, yani nikisema mwalimu nadhani unaelewa ni mwanaume wa aina gani katika maisha. Yeah. Kingine pia ni msikivu, ametulia, anapenda familia na ananipenda sana.
Tunajua mnaposti picha nzuri na mnaongea mazuri public ambao wengi ndio wanawavutia. Ila wewe kama mwanamke ndani ya nyumba unajua kuna changamoto, vikombe huwa vinagongana. Yapo ambao yale mnayabebaga ambayo watu hawajui, hasa wewe kama mwanamke. Unatamani kushare nini kwa binti ambaye akiona ndoa ya Nandy na Billnass kwa picha ya nje ajue kuna mengine ambayo yako nyuma na yanakuwaga ni magumu?
Hakuna mengine nyuma bana. Hakuna.
Mbona unamnyima kuongea?
No, true. Vikombe kugongana unavyosema ni vitu vya kawaida. Na kugombana katika ndoa kuna ugomvi wa aina tofauti tofauti kwa sababu ndoa hazifanani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ugomvi wangu mimi na mume wangu always ni ugomvi tu wa kawaida. Ilikuwa ni changamoto kidogo mwanzoni, marafiki, kuchanganya muda wa familia na muda wake yeye na marafiki. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa. Na nikisema hivyo najua wanawake wengi wananielewa mwanamke anapitia ugumu kiasi gani, especially kipindi ambacho nilikuwa ndo nina mtoto mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa jinsi tulivyoendelea kukua na ameuelewa moyo wangu nataka nini kwake na kuwa better. Na uzuri yani hata nikimwambia kitu, he always say kwamba I will try to be a better man for you. I'm sorry, I will try to be a better man for you. Na always huwa anakuwa better. So now yani niwaambie tu ndoa ni nzuri mkiwa mnaelewana. Unaweza ukamwambia bwana ndoa iko hivi iko hivi mtu, lakini ndoa hazifanani kwa sababu pia binadamu hawafanani. Binadamu wangu huyu nilopewa ni tofauti na mtu mwingine atakayepewa kwake. Lakini nikiongelea kwangu mimi changamoto tu ni hizo ni za kawaida. Hatujafikia kuwa na changamoto ambazo unaona kabisa hapa ni ndoa ni no. Yani anajaribu kila siku kuwa better kwa ajili yangu na mimi najaribu kila siku kuwa better kwa ajili yake. Hicho ndo tumekiwekea kukiwekea nadhiri kwenye mioyo yetu kwamba kupitia hivi kuwa kila mmoja kuwa better kwa ajili ya mwenzie ndio itatufanya tuendelee kufika mbali.
Ni kweli unachukia marafiki zake? Yaani kwamba wewe kuna baadhi ya marafiki unataka umechukia na umetaka wapunguze.
Yeah, anajua na nishaongeaga hata hivyo kwenye interview.
Na yeye amefanya hivyo kwako?
Yeah. Na ukiangalia reason, sometimes first una judge. Yeye kama mwanaume, unajua kwa mimi mwanamke akiniambia neno moja ndilo hilo linalolifuata.
Wewe ushaacha baadhi ya marafiki kwa sababu ya mume wako hawapendi. Na yeye ameshaacha kwa ajili yako.
Wengi sana. Kapunguza.
Kawapunguza.
Alijibu bila hilo swali.
Na sababu kubwa za kuwafanya yeye awapunguze, kwa sababu mfano kuna wengine wanasema punguza marafiki kwa sababu wanakufanya kushauri kuhusu wasichana, mwingine mpombe, mwingine tabia hizi. Kwako vipi?
Kwangu mimi muda sio wasichana, sio mambo sijui ya pombe, sio mlevi wala sio mtu wa wasichana. Muda. Unajua ninavyomaanisha muda, mtu mwingine anaweza kusema yani wewe unataka tu ukae na mwanaume ndani. No, sisi ni familia, tuna mtoto na tuna biashara nyingi za kufanya. And biashara unaweza ukaongea na marafiki, ukaongea na wafanyabiashara wenzio, lakini at the end of the day lazima ulete mezani muongee kama familia. Sasa utakapojadili na marafiki na wafanyabiashara wenzio na usililete nyumbani kama familia tukakosa muda, likikuendea vibaya, ukija kwangu mimi na maisha naibeba hiyo stress, naanza kujua tangia ulivyoanza na marafiki na wafanyabiashara, alafu mimi ndo nibebe tatizo. Kwa hiyo na muda ndo kitu ambacho nilikuwa nakililia. Though sasa hivi tunaelewana kabisa, yani mimi na biashara, yeye na biashara, tutaiweka mezani, tutaichambua kama ina benefit kwetu au hichi kitu ni kizuri, tunakiplan. Then we are fine.
Marafiki zake Zake unawaambiaje mkiwa mnatimiza miaka 3 ya furaha ili wajue kabisa wakimpigia simu mke wake hapendi hiki, kwa sababu kuna siku ulishawahi kuposti video, ameposti video yeye, umekaa kwenye gari mbele asiondoke, unataka abaki, mpaka yeye mwenyewe anakuomba mke wangu naenda kwenye kazi.
Marafiki zake labda niwaambie tu nawashukuru kwa kuwa katika safari yetu ya ndoa, kwa sababu wao pia bila wao nisinge experience vitu tofauti tofauti kwenye ndoa. So marafiki wabaya kiukweli, ni marafiki ambao ni wazuri kwake na wanafanya nao kazi nyingi. Swala tu lilikuwa ni muda, na wao wameshaelewa, wananielewa kwamba bwana Nandy when it comes kwa mume wake akihitaji muda inabidi tumpatie muda. Na wao uzuri sasa hivi nao wako committed. Kwa hiyo wameingia kwenye maisha ambao wanaelewa kabisa kwamba hawa watu wako 1 2 3 4 5. Yeah.
Okay.
Kingine ningependa kufahamu ni kweli ndoa yenu imekuwa na baraka, imebadilisha kwa 100% maisha yenu, nikimaanisha kwamba hata kiuchumi tukiangalia mlivyokuwa huko before, mmekuja kuingia kwenye ndoa, suddenly tumeona vitu vingi sana vimekuwa improved kwenye maisha yenu.
True, 200% imekuwa na baraka kubwa sana. Ndio hiyo nilikuwa nasema. Sisi ni watu wenye conversation, very deep conversation. Na I think conversation ya mke na mume katikati kukiwa kuna Mungu kunakuwa kuna baraka kubwa sana. Yeah.
Mmesema imepunguza marafiki, natamani kujua kuhusu familia.
Mimi sijapunguza rafiki bana.
Hajapunguza.
Okay, inaweza ikaa marafiki wengine kwa sababu ya vitu vingi.
Sija.
Kuhusu familia vipi? Ndoa yenu ni ile inaruhusu familia kuwa pamoja? Mfano tunaona familia ya Nandy zaidi kwenye matukio mengi ya kwenu, sio familia ya Nenga zaidi kwenye matukio yenu, tukimzungumzia Amani, tukimzungumzia mama na wengine ambao huenda hatuwajui.
No. No. Yeah.
Sababu ni wao hawapendi ama ni kuna
Picha na kaka yangu ya pamoja ya ambayo tumepiga tu picha, sina picha naye. Sio mtu ambaye ana Instagram, sio mtu ambaye ana Facebook, sio mtu ambaye, na naheshimu upande ambao ameuchagua, kwa sababu hata mimi ningekuwa sifanyi hii kazi ningechagua upande huo. Kuna wakati mimi natukanwa, kuna wakati nasemwa vibaya, inawaumiza, lakini at least kwa sababu wamechagua upande ambao unawafanya wa nini. Kwa hiyo mimi kakaangu anaweza kaa hapa yupo kwenye hii shughuli, lakini wewe usijue kama yupo kwa sababu ya namna ambavyo wamechagua. It's very supportive. Wakati niko chuo ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana, amenilipia ada mara kadhaa, amenisupport hivi for the hizi wiki mbili ambazo zimepita tumekuwa tunakutana kila siku mimi na kakaangu, umeelewa? Nilikuwa na vitu vyangu ambavyo it's going on, yeye ndo mtu pekee ambaye tunakutana tunazungumza, lakini sio mtu ambaye hata atakutana na mimi labda ata post. Mimi zamani nilikuwa namtaja kwenye nyimbo, akaniomba mwenyewe usinitaje, sio kitu ambacho nakipenda, you understand, kwa sababu sio upande ambao ameuchagua. Same to mama yangu mzazi, hataki kabisa vitu vya mitandao na kila kitu, na naheshimu sana, na ningependa pia watu wengine waheshimu hiyo. Kwa hiyo hata shughuli hizi na sherehe, kiukweli nitasema ukweli, mke wangu anapenda sana shughuli, na mimi kwa sababu nampenda inabidi niende na upande huo, lakini sisi sio watu wa shughuli, sio watu wa sherehe. Mimi binafsi pia sio kitu napenda. Tunabishanaga sana, mfano kwenye birthday ya Naya, kwa sababu natamani Naya pia awe kama ambavyo, yani aje kuchagua mwenyewe, lakini mama yake anapenda sometimes tumfanyie masherehe manini, umeona. So mke wangu ni kitu ambacho anapenda, lakini upande wa kwangu mimi kiukweli sio vitu ambavyo
Na ndio sababu hujamwalika mama mkwe leo, kwa sababu najua mamake Nandy pia kwenye shughuli anapenda, baba pia sio haba na support. Leo hatujawaona na
yani na nachoshukuru mimi sijawahi kupata complain, yani hata kama inatokea shughuli yoyote.
Tumependa iwe hivyo.
Kwanza ndugu zangu wenyewe anajuaga sio kitu ambacho wanakitaka au wanaki-entertain. Kwa hiyo naheshimu upande huo, naheshimu sana, lakini ni watu ambao mpaka unaniona niko hapa ni sababu yao, na ndugu very supportive, yani upendo wao kwenye vitu vyangu mara zote wako na mimi sana sana sana.
Okay, sawa. Nenga, speaking about pete yenu ya ndoa baada ya kupotea, palikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao, mengine ambayo labda pengine ilikuwa inawakwaza,
Yeah. Yeah.
Kuna mtu mpaka kamatwa.
kwaru ilifikia pia pala kuna mtu mwingine alikuwa anazungumza maneno ambayo sio mazuri na akakamatwa. Ilikuwa inawakera kiasi gani kuona namna ambavyo pia watu wanazungumza kuhusiana na labda pengine amepoteza pete ya ndoa, labda amechepuka, sijui na nini na nini. Hii ikoje labda?
Mimi nimekuwa nikifanya hii kitu more than 8 years. Yani I mean zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo yani hakuna neno ambalo utakaolisema likanishtua au likafanya. Alafu Mimi nimekuwa kwenye maisha yale ya dhiki, ya shida sana kiasi kwamba kama ni kuteswa niliteswa na maisha kiasi kwamba sidhani kama kuna neno kwenye ulimwengu linaweza likanigusa sehemu popote. Kwa hiyo yani katika vitu mimi saa nyingine kuna mtu ananipigia simu, bana hii unaichukuliaje? Yani namshangaa yeye anavyoshangaa mimi naichukuliaje? Kwa sababu naona hatuwezi kuwa wanadamu, hatuwezi kuwa sawa. Huu ulimwengu, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Wenda wazimu watakuwepo, vichaa watakuwepo, watu ambao sio timamu watakuwepo, watu werevu watakuwepo, wasomi watakuwepo, wajinga watakuwepo. Huwezi kuwa na ulimwengu ambao unataka wewe uwe. Na tumepata nafasi ambayo ulimwengu sasa hivi umekuwa kiteknolojia. Mtu mwenye matatizo ya akili anaweza kushika mtandao. Mtu mzima anaweza kushika mtandao. Hakuna sehemu ambayo kama wewe ni punguani ukafungua social media page itakwambia usifungue kwa sababu punguani. As much as unaweza kuwa na credentials za kuingiza kama ni password na nini ukatengeneza, hata kama ni punguani unaweza ukatumia hivyo vitu. Kwa hiyo na unajua kwa sisi watu ambao tunafanya tasnia ya mziki na tasnia yote vile, interaction ni moja kati ya bidhaa muhimu. Kwa hiyo kunavyokuwa na mapunguani au wajinga wengi, kwangu mimi ni mtaji wa kutengeneza hela, kwa sababu wanavyofanya, of course I need interaction. Siwezi kuwa na watu wanaosifia tu au watu wanaongea positive tu. Kunavyokuwa na vichaa, kunavyokuwa na wajinga, mimi ni fursa kwangu mimi kupata biashara, kwa sababu pale kuna interaction, labda wajinga wanajibizana, kuna werevu wanajibizana, lakini wanapokuwa wajinga wengi ni fursa. Na mimi nautazama ulimwengu katika namna hiyo kwamba ili kuna watu wapo kwa sababu ya udumavu wao wa akili, ni fursa ya wewe kutengeneza ama kufikia malengo yako.
Okay.
Of course, kwa sababu tunaishi kwa kusudi na tunaishi kwa nyakati. Hakuna mtu anaishi milele.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ndo narudi kwenye hoja yako. So vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni, hakuna kitu ambacho kimewahi kunigusa au nini, kwa sababu mimi najua ukweli na mtu yote anaweza kuwa na opinions, na opinions hazipingwi. Wewe unaweza kuwa na maoni kuhusiana na uchezaji wa Cristiano Ronaldo. Wale ukipewa mpira unaweza usipige hata danadana mbili, lakini sasa Ronaldo pale angefanya hivi, angefanya hivi. Kwa hiyo opinions hazijalishi professionalism, hazijalishi kwamba kile kitu mtu anachokifanya wewe unajua zaidi au nini. Mtu anaweza kuwa na opinion kuhusu kitu chochote cha mtu yoyote, kwa sababu ni ulimwengu huru. Kwa hiyo mtu anapozungumza kuhusu tukio ambalo mimi ndo nilikuwepo wakati tunatoka Dodoma, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka, wa pili, I mean baada ya dereva kwenda kupeleka gari kuoshwa, siku inayofuata mimi nilitoka na gari. Kwa hiyo hata wao walivyonipigia kwamba hebu tuangalie pete, mimi nilifungua siti zote tukaenda mpaka car wash, tukagundua kama kuna changamoto hiyo. Na tulitamani, sababu ya kutangaza ni tulitamani tuzipate kwa sababu zina memory. Ndio maana mimi naona kwangu mpaka leo nimeikeep. Tutabadilisha, lakini hii itakuwepo kwa sababu ni kumbukumbu sahihi sana.
Haikukupa hasira kuona kwamba ilikuwaje akavua? Kwa sababu navyosikia wengine wanandoa hawavui sijui na nini.
No. Sasa mfano mke wangu mimi anatumia mkono wa kushoto kula, kufanya kila kitu. Kwa hiyo wakati huo tupo kwenye gari tu, tena ilikuwa Dodoma kwenye car wash ya mshikaji wangu, tumeagiza chakula, tumefanya vitu vingi, akatoa akaweka pale kwenye sehemu ambayo inaweka vinywaji kwenye gari. Na mimi ndo nilikuwa dereva kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo unavyoendesha, kuna wakati unajua mkono unaweka hapa, unachukua chewing gums nini, pete naziona, unaelewa. Kwa hiyo changamoto iliyotokea tu tulivyofika tulichoka sana. Asubuhi dereva alitoka na gari akaipeleka kwenda kuoshwa, ikarudi. Hiyo gari siku hiyo haikutoka. Imetoka the next day ambayo nilitoka nayo mimi. Kwa baada ya hapo story car wash, story wapi una nini?
Thamani ya ile pete iliyopita na pete hii zinalingana, zimepishana na mnaweza mkashare labda.
No, zinapishana. Of course kwa mwaka ambao tulifunga ndoa na kila kitu zinapishana thamani sana. Lakini baadhi ya vitu zinafanana kwa sababu it's rose gold na hii ni rose gold, tofauti tu ni kwenye grams na vitu vingine, lakini ile ilikuwa ni rose gold, alafu ilikuwa na moissanite, ilikuwa na moissanite, ilikuwa na diamond kidogo, ilikuwa ndogo, unaelewa? Yeah, kwa hiyo
Hii ni kubwa zaidi ya ile.
of course ni kubwa kwa
Ile ilikuwa ni thamani gani?
thamani siwezi kusema. Yeah, kwa sababu dealer ambaye nilichukuaga kwake ile ni watu ambao wananunua vitu vingi vya thamani kutoka kwao kwa miaka mingi sana.
Nadhani na ile ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza ama ya pili kufanya nayo.
Leo umeposti hela nyingi sana ambazo umesema unamzawadia na ukatamani watu wakushauri umzawadie nini kwenye zile fedha na vile vitu vingine ambavyo tumeviona.
Yeah.
So far umeshajua ni nini kwenye zile fedha ama umemzawadia zile fedha, japo hapa mbele tumeona hujatunza zote kama zile zilivyokuwa.
Hapana, kuna kitu amechagua ambacho anakipenda. So of course nime check na watu, hivyo vitu viko on exhibition, yani hata kama una cash huwezi kupata kwa sababu tu una cash. So kuna queue, kuna procedure, so atapata. Yeah.
Unaogopa kutaja zawadi kwa maana gani? Kwamba unaogopa TRA au?
No, siogopi. Kwa sababu ni fedha halali na ndio maana nimeionyesha. Umeelewa? Mimi najitahidi na tii sheria bila shuruti, nalipa kodi. Kwa hiyo wala siogopi kwa sababu hata hivi vitu kama madini na nini ukinunua watu wanalipa VAT na vitu vingine vyote. Yeah.
Sasa mimi ni
Zawadi ya msingi Nandy ambayo pia labda pengine mara nyingi nimemwona mtu ambaye anapenda penda sana zawadi na nini na nini.
Yeah.
Zawadi kubwa kabisa ambayo Nandy una labda pengine wewe matarajio yako ni nini?
Sababu bahati nzuri mke wangu vitu vingi anavyo. Ukizungumzia pochi mpaka sehemu za kuweka hakuna.
Magari bana bwana.
Ukizungumzia sijui dhahabu, sijui tanzanite na vitu vyote, unaelewa. Gari parking hazitoshi, unaelewa.
Lakini nimekuwa safarini shopping kama zote.
Kwa hiyo it's yani kitu mimi naona kitu ambacho ananiambia napenda na vitu ambavyo hajanunua sana ni saa za gharama. Kwa hiyo of course na ndio hiyo.
Ah, okay. Naye anataka mdogo wake vipi labda pengine panapo majaliwa.
Naya maisha magumu mzee, unajua ada za watoto kodini, Mungu akitujalia natamani kuwa na nini, kwa tupata kipato kidogo tu tutaongeza.
Alikwambia
Sasa hivi kilichopo kinamtosha yeye zaidi. Si unaona
Eti kanatosha kwa Nandy? Kanaya.
sio kama mtoto anatosha. Yani uwezo tuliokuwa nao unamtosheleza Naya zaidi.
inamtosha yeye kwanza,
Unajua at least unajua Naya sasa hivi nakwambia tu
Unasema? Unasema? Umesema? Kuna kitu amesema na Nenga.
si ndio? Kama alivyosema yeye kwamba yeye inamtosha yeye kwanza
Kuna kauli umeiongea hapa.
inamtosheleza Naya sasa hivi.
naye.
Au ndo Nenga hataki kwanza sasa hivi?
Of course ndio, si, na lazima mtoto aje na mipango mzee wangu. Kwa sababu Naya sasa hivi akisafiri unajua unazungumzia milioni 20 ndo katoka nje ya nchi. Of course kama tiketi yake
Yaani milioni 20 kwa maana gani? Tiketi ama kumbeba dada?
na anapanda ma business atatoka na dada, unaona.
Huyo naye bila Nandy, huyo bila Nenga.
Of course, yani ukizungumzia Naya kama anasafiri, Naya anasafiri sometimes na dada wawili, umeona.
Wa kazi.
Of course, yeah.
Mamake kwa sababu ya usanii na kwa shughuli kukaa na mtoto kumtake care nini?
No, anaweza kukaa naye, lakini mara nyingi tunavyosafiri tunasafiri kwa ajili ya leisure, yani kufanya adventures na kila kitu. Kwa sasa tukienda tena kana nafanya majukumu ya mtoto, sina kuwa kama tumebaki tu nyumbani. Kwa tukienda kuenjoy, kila mtu anaenjoy moment zake, mtoto ataenjoy moment zake na mama naye inabidi aenjoy moment zake.
Sema Nenga mke wako anapenda sana hela. Angalia kimfuko alivyokishika.
Ngoja nimalize na ile wakati ili kwa sababu mtakuwa mmechoka, natamani unijibu Nandy.
Yeah.
Nandy, sijamuona Yammy, sikukuona kwa Yammy. Yanaendelea mengi. Mimi najua unajibugi sana very short na nini. Natamani sana kauli yenu ya kifamilia kwenye hili. Alikuwa binti yenu, mlianza naye mkamsaidia, japo haimaanishi kwamba ndo mtaenda naye kila mahali. Kuto kushirikiana naye kwenye baadhi ya matukio, kuna ishara yoyote kwamba tulimalizana na hatuhitajiani tena?
Niongezee hapo po kwa situation ambayo yuko nayo ambayo amesema juzi mpaka anataka kujinyonga, wewe kama msanii wako wa zamani
Alikuwa anataka kujiua na nini, japo jana ameonekana na gari nzuri hivyo. Hizo zote tunatamani tujue.
I think tumwache Yammy afanye muziki, tumwache akue, tumwache akae na amani. Sio sawa kila interview tuwe tunaongelea Yammy the African Princess, Yammy the African Princess. She's doing good, she's okay. Na uzuri bora hata mmeona, si mmeniambia hapo kwamba mmeona alisema anajiua, lakini mmemuona yuko na gari, sijui alipostia kwamba she's fine. That means she's fine.
ulimcheki siku ile baada ya kuposti vile?
Hamjawasiliana lakini.
Hapana, no, sijaongea naye.
Posti vile.
Oh, kwa hiyo ni maisha ya kimuziki yalivyoisha, maisha mengine binafsi yanaendelea.
Yanaendelea, yanaendelea.
Ambayo pia hayahusiani sana nyinyi wawili kwa mawasiliano na vitu vingine.
Of course hatuna mazungumzo mengi sana kwa sababu hata mara ya kwanza tulikuwa tunaishi kama dada na mdogo wake na kibiashara zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo
Sasa hivi imekaaje?
Imekaa kama dada tu na mdogo wake kama ilivyokuwa.
Ajaja mdogo wako hapa.
Hajaja, of course, yes.
Mdogo wako anataka kujinyonga.
Hapana, si mmemwona.
Alivyolia ulichukuliaje?
Tunatamani, sio kwamba tunawagombanisha, ila natamani tu muiweke clear situation ilivyo.
Yani ni hivi. Clear ni kwamba I think natamani siku nikikutana naye, umeelewa, nikikutana naye hivi uso kwa uso tuongee. Yaani niongee naye uso kwa uso, kwa sababu hata nikipigia simu nimuulize kwamba mbona umetaka kujinyonga, mbona sijui umetaka kufanya hivi, mbona umetaka kufanya hivi, yaani inakuwa hai make sense.
Thank you so much.
Nitakutana naye tutaongea, yeah.
Okay, sasa.
Sawa, asante.
Asante sana.
Sawa, mimi.
Hatuna.